Naam, kwingineko ni kuwa serikali imehimizwa kuchukua hatua madhubuti kutatua changamoto zinazowakabili wanawake humo nchini.
Miongoni mwa masuala ambayo serikali imetakiwa kuangazia ni pamoja na upatikanaji wa elimu, kufadhili miradi ya ujasiriamali na kuwafidia wanawake kutokana na majukumu ya utunzi.
Akiongea wakati wa sherehe ya ufunguzi wa mkutano wa wanawake kuhusu uchumi, waziri wa masuala ya jinsia Aisha Jumwa alitoa hakikisho kwamba muundo wa kiuchumi wa serikali ya Kenya Kwanza almaarufu bottom up unapatia kipaumbele utekelezaji wa mikakati ya kufufua uchumi huku wakitilia maanani maslahi ya wanawake.
All these barriers have to be addressed. We are seeking to rebuild Kenya's economy. And in so doing, we want to have women play a central role in this rebuilding. And so that means that we must address the inequalities and empower women to become active participants in Kenya's economic recovery.
We don't view it as aid or a donation. We view it as an investment. And when you invest in women and we invest in women's economic empowerment, it's proven that the returns on investment are impressive.
Women indeed are at the center of economic empowerment. It is the president's promise, and we have the Women Enterprise Fund, which is still in place. Please look out for this as you're in your women groups. We are remodeling it and we are going to put it on a digital platform.
Pesa tuko nayo. Under the Women Enterprise Fund, we finance LPOs. Kama hujui njia, Veronica is here. I'm also available. Tutawaambia zinapatikana wapi. And now we have the new WEF. We have the new WEF. Hiyo sasa utakuwa unajitafutia tu kwa simu yako, na kama unataka mingi zaidi, sasa hapo ndio tutakuwa tunaongea. But for now tumeenda digital na utakuwa unapata pesa za kufanyia biashara at your comfort area.